Mkuu wa wilaya ya Buhigwe mkoa wa Kigoma Kanali Marco Gaguti ameahidi kuwachukulia hatua za kisheria wale watakaohusika kuingizia hasara serikali na kurudisha nyuma jitihada zinazofanywa kutokana na uharibifu wa miundombinu ya elimu na kusababisha wanafunzi kukosa elimu bora. Taarifa ya Mwajabu Hoza inatuarifu zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu huyo wakati akikabidhi madawati 1600 katika wilaya ya Buhigwe, ikiwa ni jitihada za wananchi kwa kila kijiji kutoa madawati 10 na uongozi wa halmashauri ya wilaya pamoja na serikali kuu ili kuhakikisha upungufu wa madawati uliokuwepo awali unatoweka. Kanali Marco Gaguti amesema kwa sasa wilaya imekamilisha madawati kwa 100% na hivyo kuwataka walimu na wanafunzi kuyatunza madawati hayo, lakini pia wazazi kuwapeleka watoto shule sanjari na kuhakikisha tatizo sugu la utoro mashuleni linatoweka.
Tupate upungufu wa madawati unaotokana na ongezeko la wanafunzi kuingia katika shule zetu, sio kutokana na ubovu. Katika ziara zangu zitakazopita wilayani katika sehemu mbalimbali za vijiji, tapita kwenye shule na kukagua hasa madawati na miundombinu mingine ya elimu, na nikikuta kuna upungufu, uharibifu ambao umetokana na uzembe wa utunzaji, hatutasita kuchukua hatua stahiki kwa wote waliosababisha uzembe huo na upungufu huo. Kuanzia mwezi wa pili tarehe 15 tutaweza kufanya ukaguzi wa vijiji ambavyo viko tayari kumekamilisha utaratibu wa kujenga madarasa ili tuanze kupata utaratibu wa kupaua.
Akisoma mchanganuo, afisa elimu Isa Kamba na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Anusta Nyamoga wamesema jitihada za mkuu huyo ndio chanzo cha mafanikio ya kuhakikisha madawati yanapatikana katika wilaya hiyo.
Tukapata madawati 440 kwa vijiji vyetu 44. Mengine kutoka mkoani madawati 360, kutoka mfuko wa jimbo tukapata madawati 100. Wadau mbalimbali pia walichangia madawati 270 na halmashauri imechangia madawati 430.
Kusema kweli, bila juhudi zako nafikiri zoezi hili mpaka leo lingekuwa lijafanikiwa, hasa katika utaratibu mzima wa kuhakikisha kila kijiji kinachangia.
Toka wilaya ya Buhigwe mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.